Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Miongoni mwa hoja za msingi na ambazo wananchi wana haki ya kupata majibu kutoka serikalini ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, mradi wa ujenzi wa barabara za ndani. Thamani ya mradi huu tumeambiwa ni dola za Kimarekani milioni 80. Hizi ni sawa na shilingi bilioni 186. Fedha hizi ni sawa na mshahara wa watumishi wote wa serikali kwa zaidi ya miezi mitano. Fedha hizi ni zaidi ya 10% ya mapato yote ya ndani yaliyokadiriwa kukusanywa na serikali kwa mwaka huu wa fedha. Kwa kiwango chochote kile ni fedha nyingi sana kwa Zanzibar. Hoja ya pili, mradi wa uendeshaji uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar. Mradi huu unajumuisha fursa ya kibiashara kwa kampuni ya Dnata yenye makao makuu yake Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu, yani UAE, na washirika wake, yani washirika wa hiyo kampuni ni kampuni na kampuni zake nyingine ndogo ndogo, kuendesha shughuli za uendeshaji wa uwanja wa ndege sehemu ya ndani, yani land side, ikiwemo maduka, kumbi za kupumzikia yani lounges, migahawa, maegesho na kadhalika. Mbali ya kampuni hizo kupata faida kwa kukodisha na kuendesha sehemu hizo, serikali bado inawajibika kuwalipa ada ya utaalamu katika uendeshaji ya takriban dola za Kimarekani zisizopungua 70,000 kwa mwezi. Sijui kama tumeelewana. Yaani mbali ya wao kupewa kazi ya kutoa huduma wakaendesha biashara, bado serikali inatakiwa kuwalipa ada ya utaalamu katika uendeshaji ya takriban dola za Kimarekani zisizopungua 70,000 kwa mwezi. Hoja ya tatu, ukodishwaji wa visiwa. Katika ukodishwaji wa visiwa, pamoja na kuwepo timu ya wasimamizi wa ukodishaji na pia kutolewa utetezi, tena ukiambatana na hasira, lakini bado kuna maswali na hoja za msingi ambazo haziashirii dalili njema. Miongoni mwa maswali na hoja hizo ni kama zifuatazo. Mwanzo, tuliambiwa kupitia taarifa ya mkurugenzi mtendaji wa ZIPA ndugu Sharif Ali Sharif aliyoitoa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2021 kwamba katika kuamua washindi wa zabuni za ukodishwaji wa visiwa vigezo vitano vilizingatiwa. Na naomba mwenye kutaka clip hii bado ipo YouTube, mimi mpaka jana nimeiangalia tena. Vigezo walivyovitaja ni vitano. Cha kwanza, uwezo wa mwekezaji. Cha pili, uwekezaji wenye tija kwa taifa. Cha tatu, kiwango cha mtaji wa uwekezaji. Cha nne, uwekezaji wenye kuzingatia hifadhi ya mazingira na ushirikishwaji wa wananchi. Na tano, kiwango cha malipo ya awali, lease acquisitions cost. Swala la kwanza na ndio la msingi kabisa katika swala la ukodishaji wa visiwa ni kwamba iwapo walizingatia hoja ya ushirikishwaji wa wananchi ambayo ni kigezo namba 4 alichokisema mwenyewe mkurugenzi mtendaji wa ZIPA. Je, vipi tena tulishuhudia wananchi wa maeneo husika wakitoka hadharani kupinga ukodishwaji wa visiwa hivyo? Miradi ya ujenzi wa masoko ya Chuini, Mwanakwerekwe na Jumbi. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na serikali, miradi ya ujenzi wa masoko hayo hautumii fedha za serikali bali fedha za wawekezaji binafsi. Miongoni mwa mambo yanayoacha maswali ni yafuatayo katika swala hili. Kwanza, katika kuandaa miradi hiyo, serikali ilipaswa kujua mahitaji yake, ubora unaohitajika, Na gharama za ujenzi kabla ya kuwaalika wawekezaji binafsi.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.